Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Ama kweli unyama umewatoka wanyama na kuwaingia binadamu. Utasemaje kuhusu kisa ambapo polisi katika eneo la Othaya huko Nyeri wamepewa idhini ya kumzuia kwa siku 10 zaidi Sheikh Eid Ali kwa madai ya kuwalawiti watoto 12 kati ya mwaka 2022 na 2025 walipokuwa wakihudhuria mafunzo ya kidini. Sheikh Eid aliyekamatwa mafichoni huko Kiserian, kaunti ya Kajiado siku ya Ijumaa alifikishwa mbele ya hakimu Sandra Ogot wa mahakama ya Othaya na kukabiliwa na makosa ya ubakaji na vitendo visivyokubalika kwa watoto. Anadaiwa kuwadhulumu watoto wakati wa umri wa miaka 5 na 14 wakiwemo wanawe mwenyewe wawili. Kesi hiyo itarejea mahakamani tarehe 3 mwezi Mei kwa maelekezo zaidi, hata baada ya mshukiwa kukubali makosa kabla ya mashtaka kusomwa.
Kuna hii tarehe mpaka November, for which haikuwa mpaka November, maybe kama kuna any case is between, yani kwa kurudi nyuma from September because
I will stop you right there. I will stop you right there. Charges have not been brought against you. All right? There is no charge sheet pending before the court that says you are charged with the offense of sexual assault. All right, the respondent herein is remanded in custody at Othaya Police Station for a period of 10 days to allow investigations take place.
More heartbreaking is the case of his two children that he has also been committing these crimes to. These crimes include sodomy, defilement, masturbation, and other sexual related crimes.